Mziki alafu na pale kulikuwa kuna kiwanda fulani cha simenti bado kipo. Sasa yeye unamwambiaje kama umebahatika, siku utabahatika utakuwa mzima, unamwambia akapime, unamwambia atumie dawa, unamwambiaje ndugu yangu?
Siku mimi nikibahatika nikijaliwa, alhamdulillah, mimi nitamwambia tu, kwa sababu nitamwambia tu twende tukapime kwanza, kwa sababu hata hivi nimwambia hivi, ila mimi natamani tukapime, siku nikiwa tayari nitakwambia.
Mm.
Akasema haina shida, ila kabla tujaenda kupima tutanunua vipimo vyetu tuje nyumbani. Akaniambia wewe tu mimi nitavinunua. Nikamwambia ah, hivyo vya kununua madukani mimi sivitaki, kwa sababu maji wewe utayatoa wapi? Mbona vina maji? Nikamwambia havina maji vile, labda tununue vipimo fulani hivi. Kuna siku mimi nimeviona rafiki yangu ashawahi kuvitumiaga ambavyo ni vya huku. Akaniambia haina shida, lakini kipimo si kipimo. Nikamwambia tutanunua. Kwa hapa mimi nasubiri tu hali yangu ikae vizuri, nimwambie, alafu ndo tununue hivyo vipimo. Mimi nitaagiza hivi, nishaagiza hivi ndo tutapima. Nikikuta yeye anakwambia usiende hospitalini, sasa hivi hospitalini kuna hii fingerprint, sitaki kusikia. Unajua toka nilivyotoka hapa siku nilichana hadi kadi.
Eh,
Nimechana kadi zote.
kwa nini?
Kwa sababu ile maana ningeenda hapo ningekutana na ile kidole. Sasa nikaogopa. Maana kidole kina utambulisho kila utakapoenda.
Kila utapoenda.
Ndio nikasema
Lakini sijui kwa nini nao walifikiria hivyo, maana kidole kinawatisha wengi.
Yaani kidole kile it means kwamba wewe hata kama utaenda
popote pale, nchi yote
unajulikana kwamba wewe ni mtu wa hali hii. Sasa inakuwa ngumu.
Hiyo popote utakapoenda. Jua nchi yetu bwana, akiamua fulani basi tu afikiri afanye nini.
Sasa kuna siku nilijipima hivyo vipimo, niliogopa sasa, sijui nilikosea rabi. Kipimo cha kwanza kikatoa mistari mitatu, nikazidi kupagawa. Mistari mitatu tena, mbona mimi sijadate na mwanamume yoyote? Maana mistari mitatu nakwambia umepata gonjwa, umepata mwingine mpya. Sasa mbona sifanye tendo lolote? Mistari mitatu imetokea wapi? Mungu niokoe mimi katika hili jahazi. Festo akaniambia rudia, wakati huo umesafiri. Nikachukua kipimo tena, maana nina vipimo viwili nimeweka mwenyewe pending kwamba baada ya siku 7 nachukua hiki napima. Nikarudia kile chingine. Kile chingine sasa nilivyorudia nikajitoboa. Nikaweka damu. Sasa ile damu kama nimeweka kidogo, nikaweka na maji ile ti. Sasa ile damu nikaona haiendi, nikasema mbona haiendi muda mrefu hivi nimekaa. Nikatoboa tena damu, nikavuta na hii pampu, nikaminya, nikarudi pale. Yesu akaniambia umeharibu kipimo. Nikasema basi basi, nikakaa hapo na mawazo, nikasema basi tena ndio haiwezekana. Lakini baba alisema inawezekana. Sasa kama hivi tena ile nikakuta mistari miwili. Sasa mimi nimekosea wapi? Yesu akaniambia hicho kipimo utakuwa umekosea. Nikakaa nikatulia, nikasema nitafanyaje? Nikakaa, nimekaa kama wiki mbili sijatumia dawa, dawa imeisha. Ndio Festo nilipiga, akasema mimi siwezi kukupa huduma yoyote, uende mpigie mwenyewe Msigwa, ndio utaelewana naye vizuri. Ndio nikasema ngoja nikupigie tu. Sasa nikakaa humu, si tunapishana watu wengi. Dada mmoja nikampigia simu, nikamwambia vipi rafiki yangu? Akaniambia mimi bado. Nikamwambia tuombe Mungu kwa sababu jambo lishaambiwa linawezekana. Mimi sijawahi kwenda sehemu nikaambiwa hii hapa lazima inawezekana, alafu mtu kajitoa hadi katika halaiki ya watu, hii inawezekana. Yeye akasema tuombe Mungu kwa sababu mimi nimekaa miezi hii mitatu sijafanikisha. Nikamwambia wewe nenda kwa Msigwa kule, ukishaenda kuonana naye muulize, inawezekana uchawi pia upo. Nimwambie hivyo, inawezekana Msigwa asikwambie, lakini uchawi inawezekana kama kule imeshindikana, kwa sababu neno umeshaambiwa inawezekana. Imeshindikana. Hangaika na kwa waganga. Mimi nilichojibu hivyo. Akasema sidhani, siamini.
Hello. Safi, nivumilie kidogo na kakazi nafanya hapa.
Ndio tatizo, kila mtu analalamika, lakini ndio ukweli na kazi nafanya. Kama zungumza zungumza, lakini mimi na rekodi hapa. Kama utakubali maneno yako yaingie kwenye kipimo changu, endelea kuzungumza na kusikia.
Kama nilivyokuambia nilikuwa nasema ng'ombe kutumia dawa hamna mabadiliko.
Nitumie sasa kipimo nione.
Kipimo yaani karatasi au
Sasa unasemaje hakuna mabadiliko wakati hakuna kipimo dada yangu? Sasa ndaonaje hicho kipimo?
kipimo alisemaga sio mgonjwa.
Sasa nashindwa hata la kujibu. Kama mtu alikwambia hakuna na mimi nikwambie ndio hamna wakati sijaona, kweli jamani?
Mtu naye ananidanganya.
Alisema hakuna kipimo, alitupa akasema ana
Sasa kwa nini atupe? Kwa nini atupe asituthibitishie? Kwa nini utupe?
hakutupa, kilibaki kimoja.
Sasa mimi nikitaka kuona unafanyaje ili niamini kweli hamna?
Kwa hiyo utachukua kipimo.
Mtu akiniambia hajapona, si ananithibitishia ili nione cha kufanya?
Alikuwa anauliza sio kama hajapona, alisema labda ni kawaida ya dawa,
Hakuna kitu cha namna hiyo.
maana wakati kidonda ndio kinabidi kizoee.
Mimi ningeomba nipewe vipimo nishauri cha kufanya. Kama vipimo hakuna, kwa maneno tu inakuwa sio nzuri.
Basi tuwafate kipimo, maana kumbe ulikwenda
Basi itakuwa vizuri.
hiyo kinyama walichochukua.
Siulize majibu sasa nione na kusaidiaje dadangu.
Nasema yaani kipimo ni kile kinyama au
Wanapochukua nyama wanafanya kacha ili waweze kuona kuna bakteria gani au kuna kitu gani.
ndio maana nasema nilete kinyama au makaratasi walionipa.
Nitumie hata makaratasi, lazima waseme waandike ni kitu fulani.
Natuma karatasi.
Sasa nilipopigia simu ulivyosema nije, nikasema bora niende akalijua hili lilivyo linavyoendelea. Maana huyu dada atanichanganya mimi, atanivuruga. Maana atanivuruga kabisa kunikata katika mstari ninaotaka kwenda.
Lakini sasa hivi hapa nimekutana na mtu mmoja kutoka Amerika. Unaona, kanipa milioni 5 hizi hapa. Unaona,
Mashallah.
katoka Amerika kashindikana huko, kaja tena nimemtibu wiki 2 tu.
Babangu mimi naomba nisaidie wewe baba.
Milioni 5 hii hapa. Ndio mtu wa kwanza Mtanzania ananipa mimi milioni 5 kesh.
Wewe kwenye hilo janga ukitoka hakuna atakayekukosa kutoa.
Ukitoka bwana kule.
Labda yule aliyeumbiwa hulka yake ya kukimbia mabalaa sijui kukimbia kitu gani, na ndio pale unapoambiwa hivi mtu anapokufa kitu.
Lakini sasa mtu anayekutibu si bora umfuate umwambie ukweli, bwana, hebu tuangalie.
Na vipimo vyenyewe mimi nikawa nimevifuta futa, ukaniambia nitumie vipimo, nikasema sikutaka hata kukaa navyo kwa sababu sikuvielewa kwa kweli. Nikavichoma moto, nikasema nikikaa na ushahidi utanikera hapa ndani, nitakuwa nakaa
Sasa hiyo ndio changamoto. Sasa kama anapiga bwana, mimi sio nimefanikiwa, nithibitishie, huwezi uthibitishe. Ndio changamoto ya wagonjwa. Sasa naamini na hasa mtu aliyokula ARV huwa simlaumu.
Sasa yule binti naye ananichanganya.
So ARV inaharibu sana saikolojia ya mtu, kile ya mtu.
Ah, mimi akanichanganya huyu atanipoteza.
Mtu akila ARV
Nikamwambia wewe nenda kwa waganga kienyeji. Kama umesema pale umeshindwa. Ah, mimi nimeshindwa, nimeamua tu niache. Sijui na nini. Nikamwambia wewe nenda huko, mimi naenda mpaka nitakapoona mwisho. Kwa sababu kwanza nikamwambia kwa sababu gani? Kitu kimejitoa katika media zote. Kinasema kitu fulani kinawezekana. Mimi sijai kumsikia mtu anasema kwa nguvu kama hivyo wewe. Ningesema hivi, nasema kwamba huyu muongo, lakini sijai kuona uongo gani. Maana zile vitu vinaonekana na watu kama hivi tunavyoongea ndio unayo ya rekodi ndio unayo ya post. Sasa huyu ananiambiaje uongo? Nikamuuliza, kwa hiyo pale atakuwa nafuji watu wengine ambao hawana ndio wanaongea nao? Sio kweli. Nikamwambia kama wewe umeshindwa, eti wewe utakuwa umeshindwa na yako. Mimi wewe endelea tu kuhangaikia. Utakapofanikiwa utaniambia. Nikamwambia mimi maana alipokuwa ananielezea alinitoa kwenye mstari, nikawa nawaza Mungu wangu sijui nitafanyaje hii itakufa tena kwa sababu kama ndio mbona yule kajieleza vizuri afu leo anasema hivi. Nikasema huyu dada ananiua mimi Mungu wangu.
Na hiyo ishakuja mtu mmoja hapa, wakawa watu wawili. Mtu mmoja kutoka si wapi? Hello? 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 No.
Haya bwana. Sasa wakakutana hapo, wakawa wanazungumza, mmoja akamwambia bwana Msigwa hawezi, Msigwa hivi. Kumbe mwenzake anamrekodi.
Mm.
Anamrekodi alivyoagana, akaja akaniambia bwana Msigwa, kuwa makini, kuna mtu akaja hapo anasema hivi hivi hivi. Nikamwambia ndo dunia,
Sio wote waerevu.
sote kila mtu Mungu anampa uelewa. Basi yeye anaendelea anakuja. Baada ya siku kama mwezi, yule kijana akanipigia simu, Dokta bwana, hali ngumu, nisaidie. Sasa nikamwambia umesahau bwana, unawaambia wenzako si hatuna msaada. Sasa hivi analia kila dakika anakuja kuniomba nimsaidie, namtizama tu nikamwambia
Sasa yule ananiambia hivi, ukienda mwanzoni kama vile mwanzoni.
hebu njoo tizame kipimo chako.
We baba.
Haya, mpigie shoga yako, mwambie bwana, haya Msigwa amemaliza.
Siamini wallahi wabillahi. Siamini.
Usipige magoti bwana, Muislamu unampigaje magoti? Muislamu amshukuru Mungu, sio Mungu.
Nashukuru kwa kweli hadi kwa Mola wangu.
Nashukuru mimi namna gani sasa?
Yaani kama kwa mbali itakuwa kwa mbali sana.
Hii ni negative kwa sababu gani?
Mm.
Kwa sababu hadi dakika 9 hakuna mstari wa positive. Ukitizama kwa pembeni huku unaona kama kuna chenga hivi.
Mm.
Negative nzuri.
We baba yangu, we Mungu nakushukuru ya Rabbi. Msigwa kweli. Mimi nimejipima mwenyewe nimeshindwa, nikasema mimi nao basi kitu haijaisha. Wallahi billahi. Sasa kuna rashes fulani hivi uwaga kati na kunywa dawa ilikuwa ikinitokea kwa mfano kama hivi. Sasa hizi rashes zikawa na hivi sijinywa dawa za Msigwa muda mrefu na za hospitali sijazinywa, maana toka mwezi ule nilikuja kuchukua dawa sijatumia zile dawa. Nikasema ugonjwa unarudi mama, hizi huwa zinanirudia. Nikasema ugonjwa unarudi, ya Rabbi Mungu niokoe mimi.
Haiwezekani kuwa positive mpaka sasa hivi mstari haujaonesha, haiwezekani. Ni mihemko tu. Unajua mtu akifuata
Kwani baba unapimaje?
masharti, akitumia dawa kwa ufanisi.
Kuna kipindi nikafika katikati nilikuwa nikinywa ile ya kuchemsha ile yenye viungo vinavyonukia. Natapika na hii hali yangu ujauzito. Natapika. Wifi yangu akaja siku hiyo nyumbani. Kwani wewe marehemu akatakuta dawa ya makopo. Kwani kunywa dawa za nini? Nikamwambia hivi figo yangu imechubuka.
Figo imechubuka.
Figo imechubuka, natumia dawa figo ipone. Sasa kinachoniogopesha mimi baba yangu, sitaki kwenda kwenye hospitali kupimia figo.
Mi kazi yangu nishamaliza. Tumia dozi ya mwisho mara moja ndani ya miezi 3, njoo tupime. Story hizo mimi siko nazo.
Sasa baba yangu, sawa, nilikuwa nataka nikienda kwa mfano hospitalini na hali yangu hiyo uzito.
Mimi nimeshamaliza. Mimi sio hospitali, mimi ni kliniki yangu huko.
Ngoja nikuelekeze.
Mimi mtu anaoshindikana huko ndo anakuja.
Nakuelekeza. Nakuelekeza sasa. Mimi nina ujauzito mpaka leo sijaenda kliniki miezi hii sasa hivi.
We nenda, usiwe na wasiwasi.
Sasa kitu kinachoniogopesha vile
Wewe ukifika pale hospitali pima, mwambie nipe kipimo sahihi tupime. Njoo nunua hapa kipimo umpe apime. Kipimo cha ujanja kitasema feki, nunua hichi, mwambie akupime.
ninunue hichi.
HIV.
Sasa hiki atapima kama upimaji wangu mimi. Watatia maji mara hizi.
Si msome kimeandikwa Kiingereza, kama hajulikani Kiingereza tafuta Kiswahili msome.
Allahu Akbar, alhamdulillah ya Rabbi.
Ukifanya vitu kimakosa utamlaumu mtu bila sababu yote ya msingi.
Nakushukuru we baba, nakushukuru sana Mungu wangu.
Shukuru Mungu.
Namshukuru Mungu mpaka wewe. Huyu dada kanikatisha tamaa wallahi, na vile nilivyokuwa najipima na vuruga huko ndani. Nimenunua vipimo hivi Tanga, wakati nimeshaondoka hapa, nilikuja siku ile huko nimeenda Kahama, sijui wapi huko. Nikafika kwa Festo. Festo kanipima kile kidude kinasoma. Nikasema
Na Festo, watu wengi nimewambia, naambia Festo sijamruhusu hasa kupima. Festo nampa kazi kwanza kusoma kufanya nini. Hii vitu bado,
sasa Festo alivyonipima nikaona,
kwa sababu ukiweka kiwango tofauti cha maji na damu huwezi kupata majibu mazuri.
nikastuka, nikamwambia Festo, mbona inaanza upya sasa hii hali? Yaani tofauti na vile mwanzo ulivyonipima wewe. Akasema wewe vumilia, endelea tu kunywa dawa kwa ustaarabu sijui nini. Nikasema nitaendelea kwa sababu kashanielekeza. Nitaendelea. Mimi nikamwambia naenda Tanga hivi, mguu wangu unaondoka Tanga. Akaniambia basi inshallah nenda. Nikachukua vipimo vyangu viwili. Nilichukua kimoja kwanza, nilipofika nimaliza siku 7 nikapima. Kaona Sielewi. Nikaagiza hivi tena viwili. Kuagiza hivi viwili, nimejipima mitatu. Nikasema Allahu Akbar. Ili lingine nimelitoa wapi? Napima kile cha akaniambia rudia. Ikatoka miwili lakini moja hafifu. Nikasema sasa hivi mimi nafili wapi? Lakini hii nikakosea tena, hii nikajua nimekosea kwa sababu damu ilikuwa haitoshi, alafu yale maji nimeweka mengi. Sasa ikawa itembee imeganda tu. Nikachukua tena damu nikadondoshia pale, haikusoma. Nimekuja kusoma ndio ile mistari miwili. Nikasema ili dude ninalo, acha tu niendeleze hizi dawa. Nikaendeleza zile dawa mpaka imeisha. Mume wangu ananiambia kila siku, kwani hizo dawa ziishi humu ndani? Sasa hivi ninabaki na hii cha mitindo na kunywaga kila siku asubuhi, ipo kidogo. Kaambia nakunywa.
Haya bwana, wewe unarudi Tanga leo au unabaki hapa?
Narudi nabaki hapo nyumbani kwa mdogo wangu kidogo.
Ah, bado uko hapo hapo.
Maana yeye akaniambia hivi, huko nimekupa siku ya leo, siku mbili urudi. Nikamwambia nitajua. Ngoja sijafika safari. Kwa hiyo na mimi nakusikiliza wewe ili ndio nitarudi Tanga.
Mimi ushauri wangu ni mmoja tu, tumia dozi ya mwisho ambayo utatumia mara mbili kwa sababu wewe ni mjamzito. Ingekuwa sio mjamzito ningekwambia mara moja. Unajifungua lini?
Kujifungua kwangu sijaanza kliniki, ila kwa makadirio yangu mwezi wa 3 mwakani.
Mwakani bado. Utatumia miezi mitatu, ya miezi mitatu nitakupima tena, ikiwa negative basi.
Yaani hiyo dawa unaonipa natumia ndani ya miezi 3.
Ikiwa negative basi.
Mimi babangu nashukuru.
Na nimezidisha dakika mpaka dakika 16 bado negative.
Siamini.